Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha application nzuri ambazo ni muhimu kuwepo nazo kwenye TV yako yoyote ambayo inatumia mfumo wa Android. Application hizi guys ni muhimu kuwepo nazo kwa sababu zinaweza zikakusaidia kuweza kufanya mambo mbalimbali kwa urahisi kabisa, na ni moja kati ya apps ambazo mimi mwenyewe natumia kwenye TV yangu. Hivyo moja kwa moja nimeona bora ni kusogezea application hizi ili kusudi uweze kuinstall kwenye TV yako na uweze kufanya mambo kwa urahisi kabisa. Basi bila kupoteza muda tuende moja kwa moja kwenye application ya kwanza ambayo ni application ya Bluetooth Settings. Bluetooth Settings ni application ambayo itakusaidia kuweza kuzima Bluetooth kwenye TV yako. Kwa kuwa TV nyingi guys zinazokuja na mfumo Android zinakuja bila sehemu ya kuzima Bluetooth, hivyo ni rahisi kwa mtu yeyote yule kuweza kuconnect Bluetooth ya TV yako kupitia device nyingine yoyote, na utaweza kupata usumbufu wa mara kwa mara watu kuweza kutaka kuconnect Bluetooth kwenye TV yako. Hivyo application ya Bluetooth Settings itaweza kusaidia kuweza kuzima Bluetooth na kuweza kusaidia kuweza kufanya mambo kwa urahisi kabisa. Basi application nyingine inayofuata guys ni Nova Video Player. Application hii guys ni nzuri sana kwa kuwa inaweza kusaidia kuplay video kwa urahisi kabisa. Unaweza kutafuta subtitle moja kwa moja kupitia application hii, na pia vile vile kitu kizuri ni kwamba application hii ina uwezo wa kukusaidia kuweza kupanga movie hata bila kuwa na internet guys. Unachotakiwa kufanya guys ni ku download application hii kupitia link nimekuwekea hapo chini kwenye description, kisha moja kwa moja install kwenye TV yako, na moja kwa moja utaweza kuona movie zote zile ambazo zinakuwa kwenye TV yako zitaweza kujipanga moja kwa moja kutokana na aina ya movie, pamoja na utaweza kuona makava yamejiweka moja kwa moja kupitia player hii. Basi moja kwa moja application inayofuata ni Send File to TV. Application hii guys ni nzuri sana kwa kuwa inaweza kusaidia kutuma files mbalimbali moja kwa moja kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye TV yako. Application hii guys ni nzuri sana na inaweza kusaidia kutuma file hata zile za APK moja kwa moja kutoka kwenye simu yako na kwenda kwenye TV yako kwa urahisi kabisa. Unaweza kudownload application iko hapo chini kwenye description, na moja kwa moja utaweza kufurahia utaweza kutuma files moja kwa moja kutoka kwenye TV yako, kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye TV yako kwa urahisi kabisa. Application inayofuatia guys ni Puffin for Android TV. Hii Puffin browser guys ni browser nzuri sana ambayo ni muhimu kuwepo nayo kwenye TV yako ya Android. Tunajua TV zote zinakuja na browser, lakini sio kila browser inaweza kufanya kila kitu. So kama unataka kubrowse internet kwa urahisi kabisa, hata kama unataka kutembelea tovuti ya Tanzania Tech kupitia TV yako, unaweza kutumia browser ya Puffin browser na moja kwa moja utaweza kutembelea page kwa urahisi kabisa. Tatizo lililopo guys kwenye application hii ni kuwa matumizi yake yako limited kwa siku, so ni mpaka ulipie. So lakini najua kabisa kwamba sio kila mtu anatumia browser kwa muda mrefu kwenye TV, so hii sehemu ya free inaweza kusaidia sana na unaweza kutumia kwa muda huo tu na ukaweza kufanya mambo yako mbalimbali. So baada ya kuangalia application hiyo guys, tuende tukaangalia application nyingine inaitwa FXS File Explorer. Application hii guys ni nzuri sana kwa kuwa itaweza kusaidia kuangalia files mbalimbali moja kwa moja kwenye TV yako, na utaweza kufanya mambo mbalimbali kama vile kuinstall APK pamoja na mambo mengine mengi kwa urahisi kabisa. Kama tunavyojua guys, TV nyingi haziji na file manager, hivyo kama unataka kuwa na file manager ambayo ni rahisi kutumia na itaweza kusaidia ku access file mbalimbali, utaweza kutumia application hii ya FX File Explorer. Moja kwa moja tuende kwenye application nyingine ambayo inaitwa Aptoide TV. Aptoide TV hii guys ni application nzuri kwa kuwa inaweza kukusaidia kupata apps mbalimbali. Unaweza kupata application nyingi guys na unaweza kuzidownload moja kwa moja kupitia TV yako. Tunajua kabisa kwamba Android TV inakuja na soko la Play Store, lakini sio kila application ambayo inahitaji kutumia kwenye TV yako inapatikana kupitia soko la Play Store. Hivyo moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kudownload hili soko la Aptoide TV na moja kwa moja utaweza kupata application nyingi mbalimbali moja kwa moja kupitia TV yako ya Android. Moja kwa moja tunaenda kwenye application ya mwisho kwenye listi hii ambayo inaitwa TV Usage. Application hii guys ni nzuri sana kama wewe una watoto nyumbani na kama unataka kulimit matumizi ya application fulani kwa watoto, moja kwa moja unaweza kutumia application hii kuweza kuzuia matumizi ya application hiyo kwa nyumbani kwa watoto, na moja kwa moja unaweza kuinstall application hii na kuweza kuzuia matumizi ya app hiyo Moja kwa moja kupitia TV yako ya Android. Mbali na hivyo guys, unaweza kuzuia matumizi ya TV nzima guys, na unaweza kuchagua sehemu ya muda ambao unataka TV yako iweze kuzima na isiweze kutumika kwa muda huo guys. So moja kwa moja unaweza kuinstall application hii kupitia link iko hapo chini kwa description. That's it guys, hizo ndo application nzuri ambazo unahitaji kuzi install kwenye TV yako ya Android. Like, subscribe na comment. Kama una swali lolote lile unaweza kuuliza kupitia kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.